Kahawa hii leo hii, unajua kahawa ina mapenzi sana, ina upendo niseme. Na kahawa imetamani tuwazungumzie watu walio katika mahusiano japo kidogo. Mimi sio mtaalamu sana, nadhani na kahawa inajua, lakini vizuri sasa nipo kwenye mahusiano pia. Moja ya kitu kikubwa ambacho nimekiona kwenye mahusiano ni wengi wetu kutokuwa na mapenzi ya dhati. Na mtazamo wa kimapenzi aidha katika mahusiano ya ndoa au katika mahusiano ya kawaida tumeweka zaidi kwenye vitu na sio kwenye uwezo wa mtu kuweza kufikia malengo hayo. Mathalan, una mtu wako lakini yeye anaangalia una nini. Kama una girlfriend wako, girlfriend wako anaangalia una nini. Je, unatavua wazi kabisa kwamba siku ukikosa hicho kitu ambacho yeye anakiangalia utampoteza? Tuwekeze zaidi kwenye kuamini katika ndoto alizonazo mtu, katika mtazamo alionao mtu, lakini katika fikra kubwa alionayo yule mtu. Na mahusiano yetu yawe ni ya kusaidiana katika kuzitimiza ndoto ambazo kila mmoja wetu anazo. Sasa wengi wetu tuna changamoto ya kwamba mahusiano yote ni kwenye vitu tu, ambako vikija vikipotea huyo mtu unampoteza. Upo kwenye nyumba, mnaangalia tu kama mahusiano yenu ni kipato katika familia. Mmewaza kwamba siku kipato kisipokuwepo mtakuwa katika hali gani? Je, ni wazi kabisa kwamba mtu wako utakuwa naye hata kama utapoteza kipato? Ni wazi kabisa kwamba utasimama naye kuweza kuhakikisha kwamba anapata kipato kingine? Ni wazi kabisa wewe kama mwenza utaweza kuwa naye kuweza kuzitimiza ndoto zako? Wengi wetu katika dunia tulionayo tunaangalia zaidi shilingi tu. Ana nini? Ana kiasi gani? Ah, bwana huyu mimi simuwezi kwa sababu hana hela. Sawa, hana pesa leo. Unaifahamu falsafa ya msingi wa maisha aliyoijenga kwamba atakuwa na pesa kesho? Unafahamu labda ni mtu ambaye anafanya investments, unafahamu kwamba ni mtu ambaye ana malengo makubwa, unafahamu kwamba ni mtu anayepambania ndoto zake leo, anajishughulisha. Unafahamu yote hayo. Unashindwaje kuwaza kwamba leo hana lakini kesho atakuwa nayo? Natamani tu tuzungumzie swala hili kwamba katika mahusiano yetu tuwekeze zaidi kwenye upendo, tuwekeze zaidi kwenye kuwaamini watu wetu tulionao, lakini tuwekeze zaidi kwenye kushirikiana na kusaidiana ili tuweze kuyafikia malengo tuliojiwekea sisi kama wapenzi kwa pamoja. Vinginevyo ukishindwa kusimama hapo utajikuta leo unakuwa unabadilisha watu, leo na mtu huyu, kesho na mtu huyu, leo unagombana huyu, kesho unagombana huyu, hatimaye hauwezi kuwa na misingi bora. Mbaya zaidi unajikuta kwamba unampoteza mtu leo kwa sababu hakuwa na pesa, alafu miaka 5 ijayo unapishana naye barabarani ana ile pesa ambayo ulikuwa hata huwazi kwamba atakuja kuipata. Utafanyaje? Utasimama kurudi kwake au utaendelea kuhangaika na kumshukuru Mungu? Lakini umewahi kuwaza kwamba ungekuwa naye mpaka hatua hiyo, mngekuwa kwenye maisha mazuri na ya furaha? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wenzi wetu tunawapa nafasi, tunawasaidia waweze kutimiza ndoto zao na tupendane, haijalishi hali ambazo tunazipitia. Karibu sana tunywe kahawa na tuwe na mapenzi siku zote.